Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo.
Yep.
Baba Levo naona ameamua kumvaa bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi baada ya kuonekana bwana amenunua na yeye cheni kama za Diamond Platnumz.
Imebidi afananie na bosi na kakake baada ya kwenda Marekani, kwa sababu Diamond pia macheni bado tuweza kumuona nayo baada ya kuwa ameenda Marekani kule kwenye BET, na aliporudi Tanzania akaja akaanza kuonekana akawa anavaa macheni mengi mengi, vitu kama vile.
Sasa hapa Baba Levo bwana amemposti Diamond, alafu nakuja na kusema kwamba kuna kijana aliiga kununua cheni.
Okay.
Kuna kijana aliiga kununua cheni akajikuta hata kodi ya nyumba halipi.
Kwa maana yake alikuwa anatunza hela ili aje akanunue cheni, na ile pesa alikuwa anadaiwa kwenye kodi, akasema hapana, nitalipa tu, ngoja nitafute hela ya cheni kwanza, alafu mwisho wa siku mambo yatakaa sawa. Baba Levo huyo jamani.
Anasema na hapo alinunua feki, alihama usiku akaacha amejaza choo cha watu.
Walitoroka, sio kuhama, alitoroka usiku. Kwa sababu kama usiku mara nyingi huwa tunahama usiku watu. Ile kuanzia saa moja saa moja hivi basi wasikuone. Wanasema kama huna vitu vingi vya thamani unahama usiku, lakini kama una vitu vya thamani unahama mchana hata saa 7 hivi, watu wengi wanakuangalia hivi, unazunguka zunguka, sema, huyu jamaa ana vitu ndani, cheki vitu, sio jamaa yuko vizuri sana. Lakini kama sisi ambao tuna godoro moja na kitanda kidogo, saa 5 usiku tunahama.
Alafu godoro chafu.
Tunahamaga usiku, nenda tunapaki mizigo nini ndio tunatulia. Lakini ukiwa na vitu vya thamani ndani unazurura tu, hata kama unahamia mtaa wa pili unazunguka tu mtaa kuone unaona vitu vingi.
So anasema kwamba hivi Baba Levo ana hakika gani kwamba zile cheni za Harmonize ni fake?
Nani Baba Levo? Sina mchukua tu Harmonize ni mtu ambaye labda hana pesa za kuweza ku afford hayo macheni, labda anahisi hivyo kwa sababu Diamond kama tuambie ile cheni moja ile alichukua milioni, ilikuwa ni milioni 100 na ngapi? Ilikuwa milioni 11, milioni 111.
Milioni 11.
Milioni 11.
Kitu kama hicho.
Pesa nyingi sana. Sio 100. Dola 40,000 sijui.
Milioni 10. Hamna, ilikuwa ni milioni 11.
Milioni 11. Kwa hiyo maana yake pesa nyingi sana hizo. Kwa hiyo anakuwa anahisi labda Harmonize aweza, lakini ni hela ambazo Harmonize anaweza ku afford. Yes, toka yuko kwenye muziki kitambo sana ashinde kununua vitu vya milioni 11.
Huyu anaendelea kwa kusema kwamba akaacha pia na albamu zake zilizobuma ndani. Anasema leo anaimba kwenye restaurant hapo mjini Phoenix.
Kwa maana yake albamu yake ilibuma kabida ayache ndani zile CD ambazo atazirudia kule. Huenda atarudia kwa sababu kuna vitu vyake. Ndio maana hata yule mzee anasema kwamba kuna baadhi ya vitu aliviacha, vitu vyake vya thamani. Kwa hiyo anaamini vile vitu ni vya thamani sana, ndio maana mwamba leo huenda atakuja vichukue. Anasema kuna vitu vyake ndani mle vya thamani. Kwa Baba Levo anasema kwamba alivikimbia vile vitu. Sivyo anaimba kwenye restaurant huko Arizona Phoenix.
Harmonize naye aliacha albamu yake bwana.
CD unajua si kuuza CD.
Au anao mabox mengi pia eti unakuta alienda nayo pia kule.
Alafu yaani hata na zile CD zile kuziuza hadi upate sehemu ya kwenda kuziuzia sehemu moja, kama mimi nakuja kuuzia CD zote.
Au labda ameshasambaza akabakiza lile, alibakiza lile box ndani kama la kuwa nalo pale nyumbani kwake, lakini tayari
Sasa za nini? Sasa kaena online la nini? Sasa hizo ni hela, unajua umelaza hela kwa sababu production kutengeneza zile umetumia pesa.
si watu wanakuwa wanamaliza wanaijia, wanamaliza wanaijia.
Na labda hivyo sasa kayaacha mle ndani sasa katelekeza, maana kama vile haina thamani. So, biashara hizi ni hatari. Unasikia changamoto ya biashara ndo kama hapo.
Juma Lokole akaja akacheka kweli kweli. Baba Levo naye akaja akacheka kweli kweli. Sasa kwamba si umeona komenti unazozijibu wewe Baba Levo, yani nyewe ni wajinga sana, ndio ndio wanapatana, mnatamani kumuona Harmonize kwamba mnatamani kumuona Harmonize akiwa wapi? Huo ni ushamba, tena ipo siku mtajutia huo ushamba wenu. Anasema riziki ni za Mwenyezi Mungu, hazipingwi na watu wa type kama zenu. Anasema muda wote mnawashwa na kumtetemesha na kutetemesha kinywa chenu. Anasema mafara sana nyie. Anasema kwamba jamaa anatengeneza story ili mradi tu muonekane mnajua, si ndivyo? Anasema mtafeli sana, hamwezi mkamwangusha Harmonize.
Konde Boy. Mnajitahidi story ile ambayo alileta ili kuweza kumdhalilisha aonekane mtu wa ovyo.
Kwamba Juma Lokole alitengeneza
ili aonekane hajui chochote na alafu ametapeli hela za watu ili aendelee kuharibika. Lakini anasema kwamba mtafeli, mtajaribu sana lakini mtashindwa.
Huyu mwingine anasema kwamba we unaimba kwenye klabu kwamba wewe unaimba kwenye klabu cha gongo.
Cha gongo. Wenzako wanaimba kwenye restaurant Marekani, wewe kwenye klabu za gongo.
Yasa kwamba isee Harmonize kweli yule. Sasa kwamba kwani bado anavaa ile ambulance? Maana nimesikia hichi king'ora kimerudishwa kazini, eti aliiba. Anasema mimi sijamtaja mtu jamani.
Eti king'ola alikiiba cha ambulance kimerudishwa kazini.
Kimerudishwa kazini.
Lakini Harmonize jana alikuwa na show, lakini mpaka sasa hatujaona zile zinasambaa zile video za show yake ya Arizona kule, sijui ilikuwaje au ndo kuzuiliwa kwa wanavyotaniwa kina Baba Levo. Huenda hakuna mtu aliingia na simu kwenda kurekodi tukio hadi mwenyewe atakapoamua kuposti.
Mwingine sasa kwamba sasa wewe tajiri wa pua si uende ukamlipie. Unatuambia humu sie tufanyeje sasa wakati anapangisha, mbona hamkuja Insta?
Mbona anapangishwa chumba, nyumba. Mbona mkutetea kwamba akapanga kwa nyumba analipa hela kadhaa. Lakini yakishamharibikia watu unajua siku zote wanaangalia vile vibaya na wanakuja kuviongelea, lakini vyenye vizuri wanakuwa hata watu wafikiri jamaa wanataka kumsifia anaishi kwenye nyumba kali si nini. Hata kama anaishi kwenye nyumba kali utasikia kwamba kapanga, hana pesa ya kupanga ya kukaa pale, mara kapangishiwa.
Jamaa anasema sijui niuze gari yangu niweze kumlipia.
Hiyo milioni mia, 150.
Milioni 150.
Gari lake ile ambayo alipewa zawadi na Diamond. Inaweza kafika kwa milioni 150 ile gari ile.
Uongo.
Ni Maroko studio tuzingue ile. Imeenda sana but imeenda sana ile labda milioni hata milioni 60 labda.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa picha ya Diamond lakini maelezo ni ya Harmonize. Watu kwamba wapi na wapi. Inaonyesha kabisa kwamba Harmonize akifa na wewe unakufa na njaa.
Na ni Baba Levo. Ye katolea tu mfano kwamba kuna mwamba mmoja naye alijifanya kununua cheni kama za bosi wake ambao ni Simba, lakini akawa amechukua vitu feki ambavyo hata havifai kuvaliwa. Hiyo Baba Levo unaweza hata hicho feki unaweza kukinunua. Yaani kikubwa unapomwongelea mtu usimuongelee kwa kwamba eti huwezi kushindana na mtu fulani.
Swala ni hilo.
Jilinganishe, je, wewe mimi naweza kushindana na Harmonize? Ukishaona kwamba mimi siwezi, hapo unapata jibu, unasema kwamba huyu jamaa yuko level za juu, inabidi nisimuongelee kwa mabaya yoyote.
Mwingine anasema kwamba wewe si ulisema utamzalia ila mpaka sasa bado ni bila bila, inakuwaje?
Utamzalia Mondi.
Utamzalia, alisema angekuwa.
Mimi ningekuwa ni Zuchu ningekuwa nashinda kumzalia Big. Yaani mimi ningekuwa ni Zuchu ningemzalia Diamond.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.